E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz. Diamond bwana, hii taarifa sikuweza kukusogezea kwa sababu ya msiba wa dada yetu Dida. Sasa hapa bwana, kuna hii taarifa ambayo Diamond Platnumz bwana alikuwa amekwenda huko Zimbabwe ambako alikwenda kwa ajili ya kufanya show na kule akawachukua pia watoto wake TIFFAH pamoja na NILLAN, pia akaenda nao huko. Unaona bwana, pia akaenda nao huko. So hapa TIFFAH pamoja na NILLAN inavyoonekana ni kwamba wao walitangulia kufika Zimbabwe. Diamond Platnumz alipofika akawakuta, unaona bwana, akawakuta, so akawapokea pale na nini, wakafurahi kumuona baba yao, wakamkumbatia pale na nini basi. Na kiukweli Diamond Platnumz inavyoonekana ni kwamba sasa hivi anawaweka mbele sana watoto wake, ndo hivyo ameanza kuzunguka nao hata kwenye shows zake ambazo anakuwa anazifanya, basi anaenda na watoto wake na nini. Tuliona pia pale kwa Jason Derulo pale South Africa alikwenda pia kuwachukua watoto wake nyumbani na kwenda nao kwenye hiyo show. Kwa hivyo jamaa anajaribu kuwaweka watoto wake sehemu ambapo anakuwepo, basi na wao pia wanakuwepo, au sio? Na hapa bwana, kama ambavyo tunaiona hiyo video, comment za watu ni nyingi, ambapo huyu akaja akasema tima kasiriko mpo raha hizi jamani, uwi. Anasema Hamisa Mobetto karma inamtafuna tu mamae. So huyu hapa anasema Hamisa Mobetto kula alipo karma inamtafuna kwa sababu mtoto wake Didylani hapati raha kama anazopata kina TIFFAH na NILLAN kutoka kwa baba yao. Huyu akaja akasema pia kwamba oh, they are still waiting for time to tell. Huyu akaja sasa pia kwamba tupo tunaimba na kusalimia Komasava. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba let timu Mama Matunguli continue waiting for the time to tell. Huyu akaja akasema kwamba unawapenda sana madogo janja. Anasema ila naonaga kama huyu wa kiume hauna vaibu naye kabisa. Anasema kwamba sana tu ukilinganisha na TIFFAH. So huyu hapa anasema kwamba anawapenda kweli kweli madogo janja, lakini anaona kama Diamond Platnumz hana vibe kabisa na NILLAN, ana vibe na TIFFAH. Yakasema kwamba jamani, sio kwamba anaingilia maisha yake, ila anaonaga hivyo katika matukio mengi sana akiwa na hawa madogo. Kwa sababu kwamba huyo unayemsema hana vibe naye wala hajali, muda wote ana furaha sana akimuona baba yake. Kwa sababu kwamba ndo hivyo ila yeye mwenyewe hajajijua tu. So huyu hapa anasema kwamba NILLAN pia akija kujijua basi naye atajikacha. Lakini sasa hivi kwa vile hajijui so anachukulia nomo. Sasa kwamba anaenjoy sio shida zake watu mnavyomuona, kwamba anaenjoy sio shida zake watu mnavyomuona. Kwa sababu kwamba watoto wake watoto wa kike wanapendwa sana na baba zao, wa kiume wanapenda sana na mama zao. Na isitoshe Diamond Platnumz aliitwa mgumba alivyompata TIFFAH wa Mbeya likawashuka, so lazima ampende sana. Kwa sababu kwamba msichana yoyote kwa kila boma ni wa baba, kijana yoyote kwa kila boma ni wa mama. Kwa sababu kwamba katika watoto wote Diamond Platnumz anampenda sana ni T. Na huyu akasema 100% kwa sababu kwamba wa kike huyo. Kwa sababu kwamba juzi mlisema ni NJ, leo tena T. Itoshe kusema ana upendo kwa watoto wake wote. Kwa sababu kwamba ni nature ya wanaume, tunapenda sana watoto wa kike, wa kiume wako busy na mama zao. Kwa sababu kwamba tatizo wanaume, mwanaume utabaki kuwa wa kiume tu, ila wa kike mara nyingi wanapendwa na wazazi wote. Fuatilia nyumba nyingi, wa kike wanapendwa. Kwa sababu kwamba hata Zari anampenda sana huyo, hujiulizi why. Sasa kwamba sio Diamond tu, wanaume wote wanapenda sana watoto wao wa kike.
tena wa kwanza, huenda wanawaita mama zao. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba by the way hapa ameandika kwamba sio Diamond tu, wanaume wote wanapenda sana watoto wao wa kike, tena wa kwanza huwa wanawaita mama zao. Yakasa kwamba na ndio aliyofanana naye sana huyo wa kike. Kwa sababu kwamba juzi hapa wangu tulienda naye kwenye graduation, sasa mimi nikawa wa kwanza kumuona, eti limenisalimia tu linaniuliza baba yake yuko wapi. Nikalia, anasema kwamba huku linaangaza kona zote, hana mpango kabisa na mimi, yani kaa. So huyu hapa anasema alikwenda kwenye graduation ya mtoto wake wa kike. Anasema kwamba alipofika akamsalimia tu, anauliza baba yuko wapi, kwa sababu kwamba ndo roho yake hiyo, alafu akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba sio kwa ubaya, ila nikimzoom NILLAN haingii kabisa kwenye familia ya Mondi, ila anaingia kule kwa wale watoto wengine. Yakaja akasema kwamba endelea kuzoom, sio shida zake. Au yakaja akasema sawa, kwa sababu kwamba endelea kuzoom tu na hana shobo na hiyo familia aliyoitaja. Yeye akimuona baba yake karidhika, wengine sio shida zake. Kwa sababu kwamba sawa, wacha niendelee, pengine nitafanikiwa. Kwa sababu kwamba kabisa najaribu pia kutafuta na wenzako waliofanikiwa kwenye kufuatilia maisha ya watu yasiyowahusu. Kwa sababu kwamba ni mtoto wa anasema ni mtoto wa Ivan Semwanga huyo. Diamond Platnumz kamuadapti kama wake. Kwa sababu kwamba hapa sawa nimekubali. Kwa sababu kwamba mnasikia wivu sana na nyie pelekeni wa kwenu basi akaadoptiwe. Kwa sababu kwamba hata wewe ukimzumu kwamba hata wewe tukikuzumu hauingii kabisa kwenye familia ya baba yako. Sijui hata kwa nini. Kwa sababu kwamba kama ya kwetu usiingii nitakuwa naingia kwenye ya kwenu. Kwa hiyo kaa tayari kunipokea ndugu yako. Kwa sababu kwamba kama abaidha wamerudia. Kwa sababu kwamba timu mama Matunguli tuambie Dylan babake ni nani? Huwa aibu kabisa, huna aibu kabisa. Unafikiria NILLAN ni kama angelikuwa mtoto wa Ivan, Zari angekubali kubadilisha Mondi, kumbambikia Mondi kama Pugi. Zari ni bilionea na Zari sio Hamisa mwenye hajui Dylan babake ni nani. Anasema excuse me, NILLAN kwanza ni Diamond mtupu, mapua ya bibi yake Sandra. Zumu wako zumu wako na mtafutie Dylan babake, juu huyo ndio mnafaa kumuongelea na sio kwamba juu huyo ndo mnafaa muongee, sio kwa damu ya Diamond Platnumz NILLAN. Yakaja akasema Wahamisa yeye wake au kwamba Wahamisa naye wake au kwa sababu kwamba Dylan ana miaka 7, sio wake bwana. Kwa sababu kwamba kesho yupo Sumbawanga, acha uwe tajiri bosi, maana sio kwa kazi juu ya kazi. Kwa sababu kwamba Sumbawanga hata kuwepo kesho. Kwa sababu kwamba NILLAN mwenyewe anajua kama Tundo kwamba NILLAN mwenyewe anajua kama Tundo anapendwa zaidi na Mondi, so inabidi ampishe. Kwamba NILLAN mwenyewe anajua kama T, okay. Anajua kama T ndo anapendwa sana zaidi na Mondi. Anasema so inabidi ampishe. Kwa sababu kwamba NILLAN ni Mr. Mind, ni Mr. Mind Business. Huwa hana shobo kabisa. Kutana na Zari Boss Lady kijiwe nongwa hapo sasa. Kwamba kutana na Zari anasemaje? Okay, anasema kwamba NILLAN ni Mr. Mind Business. Huwa hana shobo kabisa. Kutana na Zai kijiwe nongwa hapo sasa. Kwa sababu kwamba wala hajali kabisa, yeye ana enjoy tu, akimpenda Mungu inatosha.